Ebana, kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameposti screenshot ambayo inaonesha ngoma the way ambavyo zinaendelea kwenye YouTube na akaisindikiza na ujumbe mrefu ambao na kusogeza nao muda huu. Lakini screenshot hiyo inaonesha akiwa amekaa namba 1 na ngoma yake ya Magda Kiwe, na ngoma ya Ibra imekaa namba 2 ambayo inafahamika kama Jipinde, ngoma ya Diamond ambayo inafahamika kama Iyo imekaa namba 3, na ngoma ya Whozu Rayvanny pamoja na Tosh Gazi ikiwa imekaa namba 4. Harmonize amesindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: ilianza kama ndoto ikawa wazo. Kufungua record label lengo ni kujisimamia mwenyewe na kazi zangu za mziki, lakini upendo mlioonesha ulinipa nguvu ya kushika wengine mkono. Kwa pamoja tuzikimbilie ndoto zetu, hasa sisi vijana wa kimaskini. Licha ya kwamba sikuwa na hela za kumfanya msanii akawa maarufu, lakini niliamini sana kupitia upendo wenu ambao unazidi pesa zote duniani. Ndio silaha pekee ilinipa nguvu ya kusema palipo wengi basi kuna Mungu. Today we are here. Niwashukuru na kuwakumbusha, huu ni mwanzo. Endeleeni kusupport record label zote Tanzania, maana zinatengeneza ajira kwa vijana, hasa sisi tunaotokea mtaani. Support Tanzania musician kwa faida ya taifa. Konde Gang for you. Hicho ndo kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize, na ngoma yake ambayo ameshirikiana na DJ Obza inaonekana hapo akiwa ina viewers 3,300,000, imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube. Lakini ngoma ya Ibra msanii wake imetazamwa na watu 1,700,000 ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube. In case you don't know, ngoma hiyo ambayo inafahamika kama Jipinde ni moja kati ya ngoma safi ambapo video imetengenezwa na director Chris. Licha ya kwamba imetengenezwa na director Chris kutokea katika kampuni ya Redshot, ngoma hiyo imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, imekaa namba 2 on trending, imepata likes 32,000 na dislike 1300, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina subscribers 369,000, huku ikiwa imepata comments 8400, kitu ambacho si cha kawaida. Na kwa upande wa Boomplay, ngoma ya Ibra imekaa namba 1. Inaongoza ikiwa inafuatiwa na ngoma ya Ayaya ya RJ the DJ akiwa ameshikisha Lavalava Mapala A Jazz. Lakini ngoma namba 3 ni Chawa ya Rayvanny pamoja na mtu mzima Ntoshigazi. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vyedi, si tu kwenye mziki lakini kwenye issue tofauti tofauti hata za kijamii. Na hisi huo ujumbe ambao nimekusomea hapo mwanzo unaweza ukaashiria kwamba huyu mtu ambaye anaandika ujumbe huu ni mtu wa namna gani. Yani inaonekana the way ambavyo Harmonize amejipanga na kitu fulani hivi cha kurudisha kwenye jamii. Sasa kuna story ambazo nilikusogeza nazo mwanzo in case ukuzidaka, ambazo zinahusiana na mtu mzima Harmonize. Ni kwamba gazeti moja nchini Sweden limeweza kumripoti Harmonize bana. Limeweza kumripoti vipi Harmonize? Limemripoti Harmonize siku ya leo na limezungumzia tour yake ambayo ataifanya nchini Marekani, na tour hiyo inaanza hivi soon, na kikubwa ambacho anastahili kukipata, mimi waga sioni kama ni kesi wala ndawa kuweza kushindwa kukusogeza nacho. Sasa this time around naenda nikusogeze na ratiba ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi mwaka 1994, anaenda kuiwakilisha Tanzania nchini Marekani. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hatua hiyo itaanza siku ya tarehe 3 ambapo Harmonize atafanya show Houston, tarehe 4 atafanya show Ohio, tarehe 5 atafanya show Minnesota, na tarehe 18 atafanya show Phoenix, 23 mpaka 25 atafanya show Las Vegas kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival. Lakini Oktoba mosi Harmonize atasimama kwenye jukwaa la One Africa Music Festival na atafanyia kule New York. Lakini Oktoba 19 Harmonize atakuwa Los Angeles. Tarehe 16 Harmonize ataingia Salt Lake City, tarehe 22 atafanya show Atlanta, 23 atafanya show Syracuse, New York, Marekani. Ebana, hii ni taarifa njema kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu last time tulizoea kumuona mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akiwa tu ndo msanii ambaye anayewakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini this time around tunaona wasanii wenzake pia wanaweza kwenda kuiwakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia kwenye matamasha makubwa duniani ikiwemo tamasha la One Africa Music Fest ambalo linaenda kufanyika tarehe 1 Oktoba 2021 kule New York, Marekani. Ni jambo ambalo si la kawaida, ni jambo ambalo Harmonize anastahili pongezi kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania vizuri. Kikubwa ambacho nategemea kwamba mtazamaji wangu uwaga ukaagi kimya kwenye swala kama hili ambalo linahitaji mchango wako wa mawazo, mchango wako wa support and all that. Usisahau sasa kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Utagundua vipi kwamba wewe bado hujasubscribe kwenye channel yetu pendwa? Utabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi. Na baadaye baada ya sekunde moja zitatokea alama za kengele ambazo utazibonyeza, na hizo zitakupa uhakika au zitakuhakikishia kwamba zile infotainment zote kali au information zote kali ambazo tutakuwa tukikaa nyuma ya kipaza sauti na kuweza kuzi unlock tukiwa ndani ya studio za Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kusanuka nazo, na utaweza kuchangia maoni yako kwenye comment section, lakini unaweza ukazishare pia kwenye groups tofauti tofauti, ukazishare pia kwenye status, ukazishare kwa maviewers tofauti tofauti, ili na wenzako wasio wanapitwa na ma information makali kama haya. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba muda huu, na si tu muda huu, sisi kazi yetu huwaga ni kuunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunafanya kazi hiyo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tunafanya kazi hiyo kuanzia January to December. Tunafanya kazi hiyo from Monday to Sunday. Kwa hiyo sisi ni watu wa kuunlock tu information zote kali. Tukishakaa nyuma ya kipaza ni kuweza kukusanua na kile chote ambacho kinaweza kuhappen this time around kwenye digital platform tofauti tofauti tofauti. Nazungumzia YouTube, nazungumzia Instagram, nazungumzia WhatsApp status, nazungumzia Telegram na nyingine nyingi. Lakini kikubwa pia usisahau kwenda kwa support wasanii wa Tanzania, most especially kwenye tunafahamu this time around hamna shows nyingi. Tunafahamu this time around ili gonjwa letu limeweza kuzuia vitu vingi. Kwa hiyo wasanii wanategemea mauzo yao kutoka kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, Audiomack, nazungumzia Boomplay, nazungumzia Apple Music. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kwenda kuwasupport wasanii wa Tanzania kwenye hizo digital platform kwa kustream ngoma zao, lakini tuje YouTube pia tutazame ngoma zao ili mwisho wa siku waweze kujiingizia kipato na wapate akili ya kuweza kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava pale ambako inastahili kufika, na tuache kubagua zile teams, tuache tuwasupport wasanii wetu wote waweze kwenda mbele. Boom shakalaka.